Mheshimiwa Kihenzile kwa neno zito alilotuambia, asante sana. Kwa heshima na taazima, naomba basi nimkaribishe Mhashamu Askofu Edward Mapunda, Jimbo la Singida, aweze kusema neno na mwisho atamkaribisha Baba Askofu Mkuu. Karibu sana Baba Askofu Mapunda.
TMCS moto. Basi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili la TMCS hapa jimboni Moshi. Naomba tumshangilie Mungu. Lakini kwa namna ya pekee naomba nichukue tena nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, kwa kukubali kuja kuadhimisha sadaka ya misa takatifu ya ufunguzi wa kongamano. Asante sana. Kama mnavyofahamu au wengine hawafahamu, yeye ni mwenyekiti wa kurugenzi ya kichungaji ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa hiyo idara nyingine za kichungaji zipo chini yake. Asante sana. Lakini pia naomba nichukue tena nafasi hii kumshukuru Baba Askofu Ngonyani ambaye amesafiri toka mbali kule Lindi kuja kuungana nasi katika adhimisho hili la misa takatifu ya ufunguzi, na tunamshukuru zaidi kwa tafakari yake. Asante sana baba kwa tafakari nzuri. Naomba tumshangilie. Lakini pia napenda kumshukuru mgeni mwalikwa, ndugu yetu David, mbunge wa Mufindi Kusini, kwa kukubali kuja kuungana nasi na kutulisha neno na uzoefu mkubwa sana. Asante sana, tunakushukuru sana. Lakini napenda kuwashukuru mapadre wote, makapelano na kwa namna ya pekee mratibu wa vijana taifa Padre Adolf Jinga, asante. Lakini pia naomba nimshukuru Padre Aidan, mwenyeji wetu hapa. Asante sana. Naomba niwashukuru viongozi wote wa TMCS kwa kazi nzuri na uratibu wa maadhimisho haya. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru viongozi wa Red Cross, lakini pia niwashukuru watawa wote wa kike na wa kiume, niwashukuru mafrateli na niwashukuru ninyi nyote wana TMCS kwa ushiriki mkubwa sana. Hongereni sana na asanteni sana kwa kushiriki. Basi ndugu zangu, kongamano hili ni fursa nzuri ya kukutana na Mungu. Ni fursa nzuri ya kukutana na Mungu. Kijana, wewe ni wa thamani kubwa sana. Wewe kijana ni wa thamani kubwa. Kwa hiyo utambue thamani yako. Utambue thamani yako. Na thamani yako haitokani na fedha. Thamani yako haitokani na digrii. Thamani yako haitokani na kingine chochote isipokuwa inatoka kwa Mungu mwenyewe. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hii ndiyo thamani kubwa ulionayo.
Kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, alafu ukakombolewa kwa damu kama Mtakatifu Petro anavyotuambia. Tumekombolewa si kwa fedha wala si kwa dhahabu wala si kwa kitu kingine, lakini tumekombolewa kwa fedha, tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Hapo ndio thamani yetu ilipolala. Lakini pia tumepewa utume. Sisi tumepewa utume ndani ya TMCS. Sisi ni wamisionari. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, tutumie kongamano hili la TMCS kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kupata nguvu ya kwenda kuwa wamisionari. Vijana mna nafasi kubwa sana katika kanisa. Itumieni nafasi hiyo kumwabudu Mungu, kumpenda Mungu na kupendana kati yenu kama Baba Ngonyani alivyotutafakarisha siku ya leo. Na kama Mheshimiwa mbunge alivyosema, Mungu ni namba moja. Tumtangulize Mungu katika maisha yetu. Tusitangulize vitu. Vijana tusitangulize vitu. Mimi nilikuwa pia mwana TMCS, nilisoma kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na nilipoingia pale nilikuwa nimechelewa, nina miaka 34. Ujana ulibaki mwaka mmoja tu uishi. Kwa hiyo nikiwa na miaka 34 niliingia pale mlimani. Watu wakasema hawa wanasoma uzeeni. Kwenda kusoma uzeeni. Lakini nilienda kusoma baada ya kuwa padre na baada ya kukaa tena miaka 5 hivi nikifanya utume, ndipo nikapelekwa shuleni, unaona uzeeni. Sasa tukiwa pale kwenye mdigiri pale Dar es Salaam, tunasoma pale kwenye mdigiri ili kujiandaa kwa ajili ya presentation. Nilikuwa nasikiliza mambo mengi kutoka kwa vijana. Vijana wa miaka 19, miaka 20, miaka 21 na kuendelea, si ndio tulikuwa wazee. Sasa wengine hawakujua kama mimi ni padre pia, hawakujua. Lakini walikuwa wanaongea, niliona they were very over ambitious. Mwingine anasema, si mimi nikimaliza hapa ninachoenda kufanya ni kununua gari, kuoa mke mzuri au kuolewa na mume mzuri na kuwa na nyumba. Sasa nikajiuliza, huyu kabla hajapata mshahara anaanza kuwa na ndoto ya vitu vingi sana. Si anaenda kuiba huyu? Sema hawa ndio wanaoenda kutuibia. Kwa hiyo ndugu zangu ni vijana, tumtangulize kwanza Mungu. Mungu ni namba. Tukimtanguliza Mungu, Yesu ni kila kitu. Tukimtanguliza Yesu tutapata kila kitu, kwa sababu Yesu ni kila kitu. Tutangulize kwanza Mungu, tusitangulize vitu. Tusitangulize vitu, tutangulize Mungu, alafu atatupatia kila kitu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtapata. Basi huo ndio ujumbe wangu. Asante sana kwa wote na washukuru kwa ushiriki wenu mzuri. Basi Mungu aendelee kupewa sifa na utukufu. Asanteni sana. Basi nimkaribishe tena Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Basi kama ana neno atuambie, atushirikishe, na baada ya hapo ahitimishe adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu. Karibu sana.